Wakenya wameelezea maoni tofauti kufuatia mkutano wa mazungumzo uliofanywa katika Ikulu ya Nairobi kati ya Jaji Mkuu Martha Koome, Rais William Ruto na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula pamoja na Mwanasheria Mkuu nchini Justin Muturi. Mkutano huu umekosolewa vikali na upinzani hasa baada ya Rais William Ruto kudai kuna ufisadi wa hali ya juu kwenye idara hiyo na kutaka mazungumzo baina ya serikali na idara hiyo. Hebu tuwasikilize baadhi ya Wakenya mitaani Nairobi baada ya kufanya mazungumzo na ripota wetu Abigail Namude.
Hii mzozo inatokea between serikali na mahakama, naona iishe tu, watu waendelee tu na hii mambo yaende, heshima idumu ama. Alafu sasa mahakama si ndo maamuzi ya mwisho? Ruto atii bana, Ruto atii.
Kulingana na venye nchi imekuwa, kazi imekuwa so difficult. Nasikia kuna mzozano kati ya baina ya serikali na mahakama. Sa naona Ruto alikuwa ameitana kwa mkutano. Sidhani kama venye mahakama iko imejitenga na serikali, sioni kama kuna venye watafanya kazi pamoja. Ni kwa sababu kama juzi nimesikia Kasabu akisema hata serikali inafaa nini mahakama wanafaa wachukuange maoni kwa serikali, kwa Wakenya. So na kama nini mahakama haitaki hivyo, ndivyo ni vizuri. Alikuwa anasema juu pia sisi tuko na maoni yetu venye serikali inafaa ipitishe pia venye nini hawa mahakama inataka ipitishe pia sisi tunafaa kuwa tunaulizwa, si unastukia kitu ishapitishwa. So venye naweza sema ni kama venye Ruto anasema anaitana mkutano, aitane mkutano ya kusaidia watu, na kama watasikizana ni sawa, ndio tusonge mbele, vitu zishuke na maisha isonge vizuri.
Unajua serikali ndio viongozi wenye wametuongoza. Kitu ya kwanza tunafaa tuwapee kwanza heshima na tuwapee wakati kwanza. Hata mtoto akizaliwa saa hizi hakuangi na meno, for sure, hakuangi na meno. So wakati mtoto anazaliwa ndio anaendelea kukua kukua, meno inatokea, anaanza kutembea, anaanza kuongea, anaanza kuitana baba, mama. So wapewe muda, serikali ipewe muda. Hata yeye mwenyewe macho nyingi inamwangalia, na hata yeye mwenyewe ako na stress pia. Sio sisi peke yetu, na yeye ndiye ako na stress kutuliko. Hata kama tuna hustle, ni president wetu tulimchagua. So tunafaa tumpee muda. Mi naomba tumpee muda. Ingekuwa ni mimi, mi ningempea muda wa kutosha. Juu najua atakuja kutengeneza. Hii ni kutengeneza, anatengeneza, isipokuwa wengi hawaelewi.